Shalom, shalom wa ndugu wapendwa, marafiki. Siku ya leo tena tuna furaha, furaha, furaha ya kuzungumza kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Wakati uliopita tumekwisha kuzungumzia kuhusu watumishi fulani wa Mungu katika tarafa la Fizi Itombwe. Tumezungumza kuhusu mtumishi wa Bwana mzee wetu Petelo Sangya Abwe ambaye anapatikana katika tarafa la Fizi Itombwe katika mji wa Makobola Ngalula ndani ya sekta ya Tanganyika. Tumezungumza kabisa mengi namna ambavyo Mungu amemtumikisha kiwango cha ajabu. Tumezungumza pia kuhusu mama yetu Rebeka Mwenge wa Mienge ambaye Bwana amemtumikisha sana sana katika uamusho wa miaka iliyopita 1961 62. Tumezungumzia mtumishi wa Bwana mzee wetu Gideon Abwe Asani ambaye amepatikana katika mji wa Makobola Bangwe, na tumeona namna gani Bwana amewatumikisha watumishi wale waliona miujiza ya ajabu katika miaka iliyopita. Wametueleza mengi kuhusu wapendwa ambao wametutangulia, watumishi wa Mungu wengi ambao wamekwisha kututangulia, walitueleza mengi sababu wao waliishi uamsho, waliona ishara za ajabu. Mtumishi wa Bwana mzee wetu Gideoni ametuambia kwa namna gani Mungu alimulisha kama vile alivyolisha hata Eliya. Wakati fulani mwingine yote ilikuwa karibuni wazi, yeye alibaki yeye peke yake, na Mungu akamtumikisha, Mungu akamulisha. Alikuwa akimwambia uende fasi fulani utakutana chakula, anakutana dagaa za kukauka pale na hakuna batu. Hiyo tunaamini ya kuwa ni kazi ya Bwana wa majeshi. Malaika zake walikuwa wakitenda makuu na maajabu, miujiza ya ajabu ilifanyika katika Fizi Itombwe, katika Ubembe ilifanyika ya ajabu, na tunaendelea bado kujua habari za watumishi wa Mungu, maana neno la Bwana linasema wakumbukeni wale waliowatangulia katika imani na mkaige mfano wao, mkaige mfano wao. Na ndio maana tunaendelea, wamoja wangali hai, wengine bado wametangulia. Na katika siku ya leo tutazungumza kuhusu mtumishi wa Bwana mzee wetu Esasa Abwe Sephanie. Esasa Abwe Sephanie, mtumishi wa Bwana naye ambaye ametubariki sana katika maisha yake, na katika mwaka huu ametuaga, ametangulia nyumbani mwa Baba.
Aweta tata, aweta mwana na aweta mte mama. Tuli na songo yange na enkele bobekalo wabula manga. Ubachana betule nabo hano, ubaenga batule nabo, umisere tule nayo, unenge tule nacho, ubitama mboka bitule nabyo. Naenda chose chichina bochwa chaswakilo lufuku. Betwalina bose baongo na miamba yose twaswakilo manga. Twabe abana batule nabo mobe mabo. Olenganyelo tuloboto etuolenganyelo boto lwa Nuhu, etuolenganyelo Ibrahimu, etuolenganyelo Isaka, etuolenganyelo Yakobo. Na betu bangolenganye betu bana bale ole bwana ese, bale ole bwana ese, bale ole bwana ese. Baombuya na mnumana eto nibosenja mwana kishikala ngwekila na seke na senda mwana iko kawaka bwele seke nibo ema iko kabwaka bwele seke na bakabo emu ikabo tobo kabo amlele lumba kaba mwana bobekalo wa mwikolo obaenga beto omisera yeto oyelela yombami wa mwikolo etibya kabwa pelo ta mono msangano ochina ya Yesu Kristo twaseka bibyo. Amen.
Amen.
Mtumishi wa Bwana Esasa Abwe Sephanie ni mtumishi ambaye alikuwa akiishi katika mji wa Swima katika tarafa la Fizi Itombwe ndani ya sekta ya Tanganyika. Mtumishi huyu wa Bwana ametubariki sana, ametubariki sana katika miaka hii ambayo imepita. Mtumishi huyu amefanya kazi kubwa sana. Alikuwa akitoka Swima mpaka Baraka, karibuni kilomita 65, anatoka na miguu.
Baraka. Sijui alikuwa akifanya siku ngapi munjia, lakini anaenda na miguu kwa sababu ya Injili, kwa sababu ya huyu Yesu wake. Huyu mtumishi ametubariki sana. Kila wakati tulikuwa tukifanya mkutano, tulikuwa tumebarikiwa na hali yake.
Haleluya! Haleluya!
Nakumbuka mwaka wa 2017 mtumishi huyu wa Bwana alituhubiri katika ibada ya usiku. Alihubiri neno na bidii. Alihubiri neno na bidii. Akatuambia kuhusu watumishi wengine ambao waliotangulia, wakina Elia Lupande na wengine. Akatuambia namna gani Mungu aliwatumikisha kiwango ya ajabu. Mungu aliwatumikisha na bidii ya ajabu na miujiza ya mingi ilikuwa ikifanyika. Sababu ya nini? Akatuambia eti walikuwa na kitu kimoja ambacho kinaitwa upendo. Upendo. Akasema, akatusomea maandiko ambayo inasema, nimewapa amri moja, mupendane. Akatuambia eti yule ambaye anapenda ndugu yake, yule ambaye amekuwa na upendo ndani yake, huyo anamjua Mungu. Hiyo maneno yalitubariki sana. Akaimba, akaimba, naona pendo kubwa latoka kwa Mwokozi wangu. Nyimbo za wokovu namba 224. Akaomba, tukabarikiwa sana.
Toto anyembe ndo kitabilale. Toto ndo. Tusome Yohana. Yume ya misatu mama masatu amina ati. Atenda yubo. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda nyinyi. Ninyi nanyi mpendane vivyo hivyo.